Hivyo unajitaka ujitaki? Nakuuliza, unajitaka ujitaki? Kula chuma hiyo.
Kunyangishi hota tetetetete najitaka.
Jamani, huyu bibi mwenye roho ya kinyangi ndo ametokea wapi tena? Angalia tu sura yake ilivyo kwa juka, kama amekula moto. Yaani inaonekana kabisa ni bibi mwenye roho mbaya. Manyuzi, ndiyo nina roho mbaya. Na huyu kinyamkela hapa simuachi salama. Wanajua fika walichonifanyia. Ni lazima nimtie makofi na pia lazima niende nikamtoe kafara.
Shasha Bikachala, ndugu yangu, unataka kunitoa mimi kafara wakati kafara zipo nyingi tu za kwenda. Zipo kafara zimenyooka kabisa, hazina mbambamba. Kwa mfano kafara ile ya Kitundu. Kitundu ni kafara mzuri kabisa yule. Kwa nini usimchukue Kitundu ukaniacha mimi niendelee kumwagilia moyo?
Usinifundishe maisha. Mabwanyenye wote katika hekalu la makofi lazima niwakamue nyunga. Nimeanza na wewe, huyo Kitundu, huyo Athumani Makofi, wote lazima niwakamue nyunga kwa mikono yangu. Nimeanza na wewe, kula chuma hiyo.
Hapa leo nimeyakanyaga Shemtoi mimi. Bora tu ningetuliza kipembe mnato zangu hekaluni. Najifanya najua kumwagilia moyo shana. Sasa ona kilichoanza kutokea. Hizi sauti gani zinaanza kusikika kichwani mwangu? Nasikia chukala chokala chokala. Yaani hapa tayari makofi yashaanza kuingia akilini.
Manyuzi. Na bado hapo ndo tumeanza kulicheza segere. Hadi mziki huu uishe, hilo dishi litakuwa limeyumba. Na tukimaliza hapa, sikuachi, tunaondoka wote na kupeleka kwenye uwanja wa vita. Huko utaenda kutolewa kafara. Na itakuwa hivi kwa mmoja baada ya mwingine. Nikishamaliza na wewe, naenda kumchukua Kitundu. Nataka tulimalize lile hekalu la makofi. Wapumbavu nyie. Mnanigeuza mimi kondoo. Mimi bibi Kachala nimeanza kuliona jua kuliko nyie, halafu mnanigeuza kondoo. Huo ni udhalilishaji. Sasa na mimi nataka niwadhalilishe vikubwa.
Hapana, mimi sikubali kutolewa kafara. We, sikubali. Yaani mimi nitolewe kafara, niache mbonye tu hii, nimwachie Kitundu? Haiwezekani.
Hivi wewe unajitaka ama haujitaki? Unataka nikumalize? Huna sauti tena wewe. Ushakuwa kwenye himaya yangu. Mimi ndo nakumiliki. Na nishasema wewe ni kafara. Unajitaka ama hujitaki? Hembu kula chuma hiyo.
Kaka shuaini, najitaka.
Uwi jamani, mchawi anataka mtoe kafara mpenzi wangu. Hiki kiharage mdundo chako kinajua hizo kelele zake zitasaidia kitu. Mimi tayari nishakuweka kwenye mikono yangu na sikuachi. Lazima nikupeleke kilingeni ukatolewe kafara. Uwi hota tena ni mpenzi wangu mimi. We dada, toka muda na kuona hapa unapiga kelele tu. Kama umelewa ondoka, unasumbua wateja wetu. Halafu ngoja kwanza, mbona umevaa nguo za kichawi? Una muonekano wa kichawi chawi. Wewe ni mchawi eh? Hii mwenzangu, mimi sio mchawi. Ushawahi kuona wapi mchawi anakuja mchana kweupe baa anamwagilia moyo?
Karunde kipenzi changu, nimezunguka sana jiji zima, hatimaye nimekupata kona hizi. Naomba turudi hekaluni kipenzi changu. Mimi mwenzako roho yangu inanipwita. Huyu Shemtoi kwa nini amekudanganya kirahisi hivyo? Kumbuka nilikokutoa wewe. Nimekutoa kwenye msitu wa mizimu, ulikuwa huna pa kwenda.
Yaani ni bora ulivyokuja Kitundu jamani, maana yametokea masaibu makubwa hapa. Shemtoi amechukuliwa, ameenda kutolewa kafara. Yaani hapa hata sijui ni kuelezeje. Amekuja bibi mmoja anajiita Bikachala, kamchukua Shemtoi.
Dunia hadaa, walimwengu shujaa. Umenikataa mimi na upara wangu Kitundu, umemkubali Shemtoi mwenye komwe. Umeona sasa, umalaya wenu ndio uliowaponza. Amekwenda kutolewa kafara na Bikachala, na Bikachala kwa kitendo kile cha kumgeuza kondoo, sijui kama atamuacha salama.
Naomba unisaidie tutoke hapa basi. Haya, umesema we sio mchawi. Hapa unaongea na nani? Nakuuliza, hapa unaongea na nani? Na mimi simuoni hapa unayeongea naye. Wewe ni mchawi. Uwi jamani, mchawi!
Allah! Allah!
Athumani, hivi Kitundu ameenda tulikomwagiza kweli? Kwa sababu kwa muda ambao amekaa, mimi naona kabisa hajaenda kwa Bikachala Kitundu.
Kitundu na Shemtoi watafanya tuione hii vita ni ngumu. Bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Binadamu wana mauzi. Shukrani za punda ni mateke. Mara ngapi hii na kusaidia Karunde? Isingekuwa mimi pale, wale wangekukamua nyunga. Nimekusaidia mara nyingi sana wewe. Nimekutoa kwenye msitu wa mizimu, nikakupeleka kwenye hekalu la makofi, ukanikataa mimi mwenye kipara, ukampenda Shemtoi mwenye komwe.
Hapana, sio kweli Kitundu, mimi nawapenda wote.
Kutupenda wote huko kwio? Mimi nataka unipende peke yangu, achana na Shemtoi wewe.
Sawa, mimi nitakupenda wewe peke yako Kitundu, hapana shaka. Vipi sasa kuhusu ndugu yako Shemtoi? Maana Bikachala amemchukua na akasema eti wanaenda kumtoa kafara. Sasa hizi taarifa zinatakiwa zifike haraka hekaluni ili tuone tunafanya nini kumsaidia.
Kumsaidia bwanyenye mwizi wa demu wangu ni umafia huo.
Kitundu, hebu achana na hayo mambo basi. Acha roho ya kinyang'indo. Mimi nimekwambia nakupenda wewe. Shemtoi nitaachana naye. Kwa hiyo naomba tutafute njia ya kumsaidia ndugu yetu Shemtoi asije akachukuliwa kafara tukamkosa kabisa duniani. Mimi nakuahidi kama tutafanikisha kumrudisha Shemtoi pale hekaluni, mimi nitakupa chochote unachokitaka.
Nimefurahi kusikia hivi. Sasa twende hekaluni ili tukaone ni namna gani tutafanya kumsaidia Shemtoi ili nipewe ninachokitaka.
Jamani, ndio maana nakupenda Kitundu, muelewa.
Kweli nimeamini chuma kwa chuma cheche ulivyonishika shavuni. Saa ya ukutani nayo inazunguka inafanya kwa kwa kwa.
Allah! Allah! Allah!
Mimi Shemtoi, kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda, ningetulia zangu tu hekaluni, nimeuponja.
Tulia bwana mdogo, huruhusiwi kuongea chochote hapa. Jamani, sasa tuendelee. Tuimbe wimbo wa kuifahamisha mizimu kwamba tumepata kafara yenye nguvu.
Kafara iyo iyo kafara,
Kafara inona.
Kafara iyo iyo kafara,
Kafara inona.
Kafara iyo iyo kafara,
Kafara inona. Umafia umetendeka.
Umafia gani tena Kitundu? Umeshindwa kumdhibiti mzee Mdoe. Na we Karunde, mbona umerudi peke yako hapa? Shemtoi yuko wapi? Shemtoi kachukuliwa na Bikachala.
Stori fupi ya kimafia. Mimi sikufika mlikonituma kwa Bikachala. Kutokana na wivu wangu wa kimapenzi, nilikwenda huko huko alikokwenda Shemtoi na Karunde. Bahati nzuri sikumkuta Shemtoi, nikamkuta Karunde. Mimi kwangu hiyo ni bahati nzuri. Nikamuuliza Karunde, yu wapi Shemtoi? Kasema eti Shemtoi kachukuliwa na Bikachala na wameenda kumtoa kafara. Ina maana Bikachala yuko hai na kuna watu wanashirikiana nao wameenda kumkamua nyunga Shemtoi.
Allah! Allah!